Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Tutakuwa nafahamu fika kabisa kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea katika viwanja mbalimbali tarehe 17. Klabu mbalimbali tayari zimekwisha anza maandalizi, lakini mbali na hilo, yapo yanayohusu kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambapo tayari wanafuata mkondo, wanasema maji hufuata mkondo, na ndivyo inavyojitokeza tena kuelekea katika uchaguzi huo kama ilivyokuwa katika klabu ya Young Africans Dar es Salaam Yanga. Mkutano ule ukaahirishwa, sasa yaelekea pia hata mkutano wa Simba huenda ukaahirishwa mara baada ya baraza la wadhamini kuibuka na kukataa mkutano huo kwamba haukufuata taratibu. Lakini mbali na hilo, yapo pia yanayohusu mustakabali wa chaguzi mbalimbali ikiwemo TOC ambao wao wanafanya mwezi huu, lakini shirikisho la riadha Tanzania RT lenyewe tayari limekwisha fanya uchaguzi na viongozi wapya wamepatikana. Lakini tutaangalia sasa mara baada ya kuanza upya ama kuzaliwa upya kwa RT, nini mikakati, nini jicho la viongozi hawa kuelekea katika miaka minne mingine ya utawala wao. Na katika miaka minne hiyo ipo michuano mikubwa ikiwemo michezo ya Jumuiya ya Madola, michezo ya mbio za riadha za dunia, lakini iko pia mashindano ya Olympic ambayo yatafanyika Tokyo, Japan mwaka 2020, bila kusahau kunako medani ya kimataifa yako mengi, mtazamaji wa ITV. Na mtazamaji wa ITV, ni kualike dimbani mwana michezo wako Amri Masare, lakini siko peke yangu, niko na wanajopo. Tuko na Sebastian Koloa, mwanajopo mwenzangu hii leo, ambaye unakutana naye mara nyingi Jumatano katika Sports Gazette Capital Television saa 1 kamili kwa lugha ya Kiingereza. Lakini studio tunaye pia mgeni Wilhelm Gidabuday. Yeye sasa ni katibu mkuu wa chama cha riadha Tanzania, akivaa viatu vya Suleiman Mujaya Nyambui. Kwa nini nasema akivaa viatu vya Suleiman Mujaya Nyambui? Suleiman Mujaya Nyambui alikuwa ni mwanariadha. Tena si mwanariadha tu, bali ni mwanariadha ambaye amefanya makubwa katika mashindano makubwa ya riadha. Gidabuday anavaa viatu vya Suleiman Mujaya Nyambui. Kwa nini? Karibu sana studio, na vyema watazamaji wangelipenda kufahamu walau kidogo historia yao katika mchezo wa riadha. Mara kadha kadha wamekuwa wakisikia Gidabuday mwanariadha wa zamani, mwanariadha wa zamani, lakini mwanariadha huyu wa zamani alifanya nini zamani katika mchezo huu wa riadha?
Asante sana. Kwenye riadha nimekuwemo japo sijavuma sana.
Naam.
Lakini nilianza kukimbia nikiwa sekondari baada ya kusikia majina hayo hayo uliyotaja kina Suleiman Nyambui, niliwapenda sana na nikajiunga nikaanza kukimbia sekondari.
Naam.
Sikuchelewa, nikapata nafasi ya scholarship kwenda Marekani ambapo kwa kipindi kirefu nimekimbia kwenye vyuo vikuu vya Marekani NCAA. Na baada ya kumaliza chuo basi ndo nikakimbia. Nilikosa kuingia Olympic ya 1996 Atlanta kwa sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wangu, lakini nilifikia kile kigezo. Lakini sasa sijapata medali, ila nataka nishiriki katika uongozi huu ulioanza muda wake ili tuweze kuwajenga watakaoleta medali.
Naam. Kifupi sana amezungumzia Gidabuday juu ya historia yake, akikimbia sana nchini Marekani. Takriban miaka mingapi amekuwa Marekani kule?
Miaka zaidi ya 10, lakini kwa kukimbia hata baada ya hapo niliweza kukimbia sehemu mbalimbali duniani, lakini Marekani ndio iliyojenga uwezo wangu wa kukimbia na hata kujua mchezo wenyewe kitaaluma zaidi.
Na Suleiman Mujaya Nyambui nakumbuka alikimbia pia Marekani, kuna alisoma pia Marekani eh?
Sio tu hivyo, siku mimi naingia Marekani tarehe 17 Septemba mwaka 1993, swali niloulizwa, je, unamjua mtu anaitwa Suleiman? Nikasema ndio, immigration. Nani? Suleiman nani? Nyambui. Basi ndio ikawa kigezo cha mimi kuingia. Kwa hiyo Suleiman ni mtu muhimu sana kwangu.
Naam, sasa unavaa viatu vyake. Hongera sana kwanza kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania.
Asante sana. Na viatu vyake leo hii Nyambui amewasiliana na mimi na ameomba kuja kutoa mafunzo kwa siku mbili.
Naam.
Mwezi huu tarehe 14 na tarehe 15 ameniomba nimwombee, nimjenge, nimtengenezee mazingira. Kwa hivyo nafurahi kwamba viatu vyake yeye mwenyewe atakuja kunifungia kamba. Kwa hivyo nadhani nitavivaa vizuri.
Naam.
Namshukuru sana.
Yuko Brunei sasa, ni kocha timu ya taifa kule.
Kabisa. Brunei, mji mmoja mkuu unaitwa Dar es Salaam.
Nchi moja ndogo sana, nafanana kabisa na Nyambui, anaimudu kweli kweli.
Unafanana na kwetu hapa eh?
Naam.
Nyambui bwana yuko Brunei kwa sababu ameanza kuvaa viatu vya Nyambui muda mrefu sana. Kaanza kuvaa Marekani alipoenda kule Nyambui alikopita, na sasa nafasi ya ukatibu, na pengine siku moja naye pia ataenda kuwa kocha kule aliko Nyambui. Kama si aliko Nyambui basi hata kwingineko ughaibuni.
Kwingineko.
Sasa mmefanikiwa kuchaguliwa kuingia katika uongozi wa RT. Katibu mkuu ni cheo kikubwa, mtendaji mkuu. Pengine jicho lenu likoje sasa kuona miaka hii minne mnaitendea haki?
Kabla ya kuelekea Tokyo 2020, kuna mashindano kadhaa hapa kati ambayo tunataka ionyeshe sura ya wapi tunakoelekea na Tokyo tutafanya nini.
Naam.
Cha kwanza kabisa tuna bahati kwamba mashindano makubwa ya dunia ya mbio za nyika, World Cross Country Championships, itafanyika mwezi wa 3 mwishoni, Kampala, Uganda. Kwa hivyo tutatumia huo ujirani wetu mwema, tutajaribu kupeleka timu nzima.
Kwa majirani zetu hapa.
Nikukumbushe kwamba changamoto kubwa tuliokuwa nayo, licha ya kushindwa kupata medali, lakini tumeshindwa kupeleka timu kamilifu. Kwa mfano, mwaka huu tutatakiwa kupeleka wanariadha 32 kwenye events tatu, kuna junior na senior. Hivyo tutaangalia, tunatamani kabisa kupeleka timu iliyokamilika. Tusiache nafasi wazi, maana unapopeleka timu kubwa ndio unakuwa na nafasi kubwa kubwa ya kushinda. Lakini nashukuru Mungu kwamba hata kabla ya uchaguzi kule Arusha, wadau pamoja na Chama cha Riadha Taifa, kwa kushirikiana na Chama cha Riadha mkoa wa Arusha, tulikwisha uweka kamati maalum inayoshughulikia maandalizi ya cross country ya dunia. Tumeweka series, yani mashindano kama ligi fulani hivi, mashindano 6 ambayo kutakuwa na shindano la kwanza hadi 5, hayo ni ya kuscore points. Lakini lile shindano la 6 litakuwa la kitaifa ambalo sasa ndio tutachagua watu 6 6 katika kila mchezo, juniors, seniors na ili tuweze kupata timu. Haijalishi ametoka wapi mwanariadha, so long ameingia kwenye ile sita bora na ameshiriki kwenye zile series, tutampeleka Kampala ili tuweze kupeleka timu full, tuweze kupata ushindi kinchi. Mbio za nyika zinakusanya points. Kwa hivyo 1999 na 2000 tuliwahi kushika nafasi ya 3 mfululizo duniani. Kwa hivyo nchi inapochukua nafasi ya 3 duniani ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo tunataka tuanze na hiyo. Lakini baada ya hapo tutakuwa na ugeni mkubwa sana hapa Dar es Salaam, mashindano ya juniors ambayo mwaka jana nako yalifanyika hapa.
Nitarudi kwako katika mashindano haya junior. Awali ulisema mnataka mmeplani kwa sababu ni karibu hapa ni Uganda, mnapeleka timu kamili.
Naam.
Ningelipenda twende pamoja na mtazamaji wetu. Unapozungumzia timu kamili unamaanisha timu ya namna gani? Wachezaji 32 tu timu kamili inakuwaje? Umezungumzia pia kuhusu wachezaji 6 6.
Naam.
Tuweke kidogo hapa, timu kamili unakuwa unamaanisha?
Namaanisha kwamba kwenye cross country kuna senior na junior. Senior watu 6, junior watu 6 kwa wanawake na wanaume.
Okay.
Lakini shirikisho la riadha duniani limeongeza mchezo mwingine mpya wa relay ambayo sasa itakuwa na composition ya wanawake na wanaume.
Okay.
Jumla ya wanariadha watakaotakiwa kwenda ili waweze kutengeneza points. Maana mkienda wachache mnaweza mkakosa point. Kwa mfano tu mwaka wa 2000 kule Mexico, wanariadha wetu wa Tanzania walikwenda wawili tu, na wa kwanza alikuwa wa pili akapata silver, wa pili alikuwa wa sita. Sasa hatukuwa na watatu, tungekuwa na watatu hata angemaliza wa 20, nchi ingechukua nafasi ya kwanza kabisa. Sasa tukawa tumefail ile kutokupeleka timu. Kwa hivyo changamoto ya kwanza tunataka tupeleke timu kamili, kwa sababu wanariadha tunao wengi, lakini yote hayo itabidi tulazimike kuwa wazalendo, tuache kuchagua timu mezani, lazima watu wakimbie.
Na Dr. Sebastian Kolowa, kabla hujaendelea, Gidabuday umemsikiliza muda mrefu sana. Kwanza nini jicho lako sasa kwa viongozi hawa wapya ambao wamekuja katika mchezo wa riadha?
Ya, kwanza niwape hongera kwa kuchaguliwa, lakini niwape pia pole kwa sababu ni kazi ngumu ameichukua hii, ambayo Gidabuday alikuwa mmojawapo kati ya wanaharakati wakubwa wa kupinga vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa na baadhi ya viongozi kwenye chama cha riadha na kwenye wadau ambao wanahusika na Olimpiki kwa ujumla na pamoja na michezo ya riadha sana sana.
Naam.
Nilikuwa natamani sana nijue kwamba sasa Gidabuday ameondoka, Kule yuko now the other side of the coin, yuko kwenye upande huu wa shilingi ambao ndio upande wa utendaji.
Yeah. Kama ni ile shilingi 100 ile huku kuna swala wale, alafu huku kuna kichwa.
Sijui huku kuna bichwa he.
Sasa amehamia huku kwenye kichwa, kumbe kwenye swala anakimbia ameondoka.
Sasa nataka nimuulize yani sio nataka nimuulize, natamani apatikane sasa mtu ambaye atakuwa anamtizama na yeye tupate kidogo mtu wa kumtikiza kidogo. Lakini tumeshazungumza na Gidabuday na nafikiri pia kwenye ITV habari waliona kwamba mipango hii nataka iwe endelevu, au sio?
Naam.
Kwa sababu kwenye michezo hakuna kitu cha kubahatisha.
Naam.
Hakuna mtu anabahatisha. Unaweza kubahatisha kuwa mzuri zaidi kwenye darasa lako la shule ya msingi, la shule ya sekondari, lakini kuwa bora kwenye dunia sio kitu cha kubahatisha. Inahitaji maandalizi ya hali ya juu.
Ni kitu ambacho kinaandaliwa.
Na kitu ambacho tunazungumza siku zote Tanzania kwenye michezo yote, tukisharudi baada ya kufeli, maandalizi yalikuwa hafifu, na kweli unakuta maandalizi yalikuwa hafifu. Na tunaongea hivyo mwezi huu, mwezi wa unaofuata tunatakiwa tuanze maandalizi ya mashindano yanayofuata, hatuanzi tena, tunakuja kujilaumu baadaye. Cha muhimu ni kwamba mashindano yako mengi. Mashindano yapo ya levels tofauti tofauti, na mtu anakuwa bora zaidi kwenye mashindano ya mbele na ya mbali kwa kushiriki mashindano yote, na ni maandalizi. Unajua unapofanya maandalizi kwa ajili ya March, tayari automatically unakuwa umeshaanza maandalizi ya Olympics ya 2020, kwa sababu unafanya maandalizi ya March, unafanya maandalizi ya Commonwealth, ya Jumuiya ya Madola, unafanya maandalizi ya mashindano yoyote ya kimataifa yatakayotokea, bado mnafanya mashindano ya ndani.
Kuna mashindano ya majiji makubwa.
Bado mnafanya mashindano ya ndani.
Unakuta kuna London Marathon, si kuna New York Marathon.
Vile unajua yule mwanariadha anakuwa amezoea, mindset yake imekaa kimashindano. Tofauti na tumeamua kwenda Commonwealth mwezi mmoja kabla, tunaita timu, huyu tu alikuwaga anakimbia kimbiaga nyumbani kwao, hebu njoo, na dakika zake, time yake tunajua kabisa huyu time yake akienda kule hawezi kufikisha hata hamna, kama nasema hakuna kubahatisha. Ombi langu ni kutaka kufahamu uongozi wenu sasa hivi, bila kuwa biased, kwa sababu na wewe upo kwenye uongozi. Unafikiri wote mna nia moja ambayo ni thabiti kabisa kwamba tutaenda hivi, au kuna wengine bado wanajaribu? Sababu kama mtu unakimbia alafu mwingine anakuvuta shati nyuma, huwezi kufanikiwa na mpo kwenye timu moja. Je, wote mna nia moja?
Ninaamini kabisa kwa 100% wote tuna nia moja na sababu zipo. Tuna mwaka moja na nusu tangu tuanze kufanya kazi pamoja, nikiwa kama mdau. Kwa hivyo maelewano yalirudi tangu siku nyingi, na hata juzi wakati wa uchaguzi kulikuwa na doubts ambazo ziliweza kujibiwa kwa vitendo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo nimeyafanya nilivyoombwa, sikuyafanya kwa kujitolea tu, bali kuombwa niyafanye, nikayafanya. Sasa nikiwa nje, kwa hiyo kama uongozi, kumbuka asilimia kubwa ya uongozi uliopo ni umerudi ni ule ule. Sisi wapya tuko kama watatu tu hivi kwenye kamati tendaji pamoja na mimi. Kwa hivyo kama ule uongozi uliorudi ulikuwa na imani na mimi kwa mwaka moja na nusu, I am very sure kwamba tuko pamoja na wamethamini ukweli wangu ambao ulikuwa na vithibitisho na umekuwa na faida vile vile. Kwa hivyo mimi sasa niko kwenye chama. Kazi yangu kubwa ni kufanya bidii, na najua naangaliwa na macho mengi kabisa. Hata wewe utataka kujua yale nilikuwa nayasema yatakuwa.
Kabisa. Yatafanyika ya
Mimi niwatoe watu wasiwasi. Kulikuwa na mapungufu kidogo. Unajua hii wimbo wa ukata ukata. Mimi nimesema mimi nataka niwe dokta wa ukata.
Naam.
Kwa sababu gani? Kuna programs nyingi nyingi tu ambazo kwa sababu moja ama nyingine zilikuwa haziandikiwi miradi. Sasa kama mapungufu hayo, of course binadamu wana mapungufu yao. Nimeyaona nikiwa nje na nayaona yapo. Kuna programs za wanawake tu, kuna program za youth, kuna program hata za mafunzo ambazo zilikuwa haziandikiwi miradi. Sasa tutaandika miradi, lakini kuendelea kusema timu kamilifu sio tu maana ya kuleta ushindi. Vile vile tulikuwa tunapata penalty ya kukatwa pesa ambazo tunatakiwa kupata kwa ajili ya kutokukidhi vigezo.
vigezo
Kigezo mojawapo ni kupeleka timu nzima, kwa sababu unashindwaje kupeleka timu wakati
ambayo ni upande wa wanawake 16 na wanaume 16.
ndio. Na hata kwenye Olympics tulikuwa tunapeleka marathon tu, lakini kuna michezo mingapi ya riadha? Kuna miruko, mitupo. Kwenye mita 100 hatutaki kuona watu wetu, tunataka tu kumuona Bolt. Tunaweza kuona watu wetu Nyanda za juu kusini tunaweza kupata watu wanaweza kukimbia mbio hizo. Kwa hivyo kama ulivyosema, mashindano madogo madogo hayo, kuna hata mashindano hayo ya junior niliyosema yatakayokuja kufanyika hapa Dar, lakini London Uingereza kutakuwa na mashindano ya World Track and Field Championships ambazo ni mashindano makubwa tu ya dunia, alafu Commonwealth mwaka ule ujao, acha huu. Kwa hivyo mpaka tukiyafanya hayo ndio training towards Tokyo Olympics.
Sasa mpango ukoje kuona kwamba tunajiandaa na hivi vyote? Hata kurusha pia mitupo na nyewe pia tufe kidogo naona tunajitahidi, lakini mikuki nasikitika kuto kuona kwamba tukijaribu kufanya vizuri licha ya kwamba sisi ni asili yetu. Tunazaliwa automatic tunarusha mikuki kwa sababu wengi ni wafugaji sisi. Tumeona Daniel Yego Kenya anafanya vizuri kwa sababu kwanza asili yake yeye ni mfugaji, anatoka jamii ya Wamasai. Na sisi pia tungeweza kufanya vizuri. Mipango ikoje kuona kwamba hii michezo field events, michezo ya ndani ndio tunaifanyia vizuri, ikiwemo mbio fupi mita 100, mita 200, ambaye naamini pia anaweza tukafanya vizuri kama ambavyo Nigeria wamegundua sasa wamejikita na mbio fupi badala ya mbio ndefu.
Kwanza kwa kusema hayo nitoe shukrani sana kwa kocha ambaye kidogo tumemsahau, nikiri, Samuel Tupa.
Naam. Naam, ni kweli.
Ni mtaalam ambaye hana mpingamizi hapa, lakini kidogo amesahaulika. Kwa sababu gani sitaki kujua, ila nachojua tutamuita. Niende nyuma kwenye historia. Medali ya kwanza Tanzania hii kuwahi kupatikana ilipatikana mwaka 1965 na mwanamama aitwaye Teresia Dismas. Ndio mtu wa kwanza kuleta medali.
Bado yupo, nakumbuka nilikutana naye wakati wanaagwa wachezaji wanakwenda kwenye Olympic.
Haikuwa ya mbio. Naam.
Naam.
Ilikuwa ni kurusha mkuki. Sasa lingine tena, rekodi pekee ya dunia tuliowahi kuipata ni ya mita 1500 mbio za kati. Haya mashindano mawili, hizo events mbili zimesahaulika, lakini ndizo zilizotuletea sifa nchini kwetu hapa. Kwa hivyo miaka 50 iliyopita Brazzaville, ambapo mama Teresia Dismas alileta hiyo story. Kwa hivyo kwa vile bado yupo, niseme tu kwamba lazima tutilie mkazo. Lakini kivipi? Hatuna walimu wa field events. Na Tupa yupo, Samuel Tupa yupo, na nimeona sasa hivi kwenye faili langu kuna mafunzo yanakuja ya IWF ambayo pengine sasa tutakazana kupeleka walimu, maana huwezi kupata wanariadha bora bila kwanza kupata makocha bora. Kwa hivyo, lakini swala lingine la kwa nini marathon imehamasika ilikuwa ni tamaa ya fedha. Both kwa wanariadha na kwa makocha wao, kwa sababu kwanza kitaaluma watu wenye umri mdogo hawatakiwi kukimbia marathon. Marathon ni endurance, mbio fupi ni speed.
Naam.
Watoto wadogo au vijana wana speed. Endurance ni mpaka ukomae. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunayotaka kuyafanya, lakini katika mkutano wetu wa kwanza ambao mkubwa kabisa wa kamati tendaji tutaweka mambo yote chini ili tuweze kujiweka sawa kuelekea mashindano ya riadha ya mbio za uwanjani London.
Ukomae.
Lazima tuweze kufanya hivyo. Lakini Tupa, nirudi kwa Tupa. Sisi tuna watu wawili wazuri sana kwenye mitupo na kuruka. Kuna vijana wawili, mmoja anaitwa Michael Gwandu na Michael Danford, ambao wamepata ajira kabisa Dubai kwenye klabu moja, wanalipwa kwa juhudi za mtu huyu moja, Samuel Tupa.
Mmoja.
Sasa kama Samuel Tupa anaweza kuwapatia ajira vijana wetu hawa, kwa nini basi tusimpe nafasi ya yeye kuwa mkufunzi ili kuwafunza makocha wengi wa field events na mbio fupi fupi? Si lazima tuende Ulaya tupande ndege. Samuel Tupa yupo mwaka wa 87 au 88 alipata cheti cha juu kabisa cha IWF Moscow, Urusi. Sasa hatuhitaji kupanda panda ndege kwenda kutafuta mafunzo huko. Watu wetu wapo wanajitosheleza. Lakini lingine, kama mnakumbuka, Glasgow, wanariadha wetu walisambaa duniani kote.
Naam.
New Zealand, China, Ethiopia, lakini walikuja kufanya nini? Hamna. Sasa fedha nyingi zilizotumika kupeleka watu, kupakia watu kwenye ndege, ndio hizo hizo ingetumika utashi kidogo tu tukajenga kambi yetu.
Naam.
Sasa Alphonse Felix amekwenda Brazil na kufanya vizuri kwa kufanya mazoezi kwenye mlima mrefu Afrika. Kwa hivyo tayari tunahitaji tu tujiongeze.
Afrika, Kilimanjaro kule.
Mimi natoa wito tu kwa wenzangu, idea kila mtu anayo, tusiogope kuambizana, tutajenga kitu. Na uongozi si kubeba pipa la crude oil. Uongozi kila kitu imeandikwa kwenye katiba, kwenye sheria namba 12, kwenye sheria za IWF. Mimi nitakaa na maandishi zaidi.
Sebastian Kolo, unasikia maneno hapa kutoka kwa Gidabuday Wilhelm,
Lakini kitu kingine ambacho kinatuangusha sana ni kuto kuanzia chini na wazazi kuto kuwasimamia watoto wao katika kufanya yale yaliyo makubwa, ama sivyo, kwenye michezo.
Naam.
Wazazi wanaweza kusimamia shule, wazazi wanaweza kusimamia kwenda kanisani na msikitini, lakini wazazi hawasimamii kwenye michezo, na matokeo yake mtoto ambaye angeweza kusoma na kuwa mchezaji wa soka mzuri anaishia kusoma na kuwa mwenye kitambi fulani wa benki fulani, lakini angeweza kuwa mwanamichezo mkubwa tu duniani. Mtoto wako yupo
mwanamichezo mkubwa na mwanamichezo msomi,
Ndio.
mwanamichezo mzuri.
kama jinsi ambavyo amekuwa kina Gidabuday.
Mwanao yupo nje ya nchi, anaendeleaje?
Ndio.
Na kama anaendelea vizuri, wewe unafanya nini cha tofauti ambacho wazazi wa Kitanzania hawafanyi ambacho kinasababisha watoto wao wasiendelee kwenye michezo? Kama baba unawapa, yani ule ushauri ambao tunataka sasa wazazi nao wapate. Kwanza tueleze mwanao yuko wapi na anaendelea vipi na michezo na riadha, na unafanyaje kuhakikisha kwamba kweli anafikia katika ile level ambayo wewe ungependa afikie?
Nashukuru sana. Kwanza kijana wetu huyo Sydney Gidabuday anaendelea vizuri sana, na ni majuzi tu shule yake imeshinda tena mashindano ya vyuo vikuu Marekani. Kwa hivyo na amekuwa mwanariadha wa mwaka, Athlete of the Year wa vyuo vikuu.
Hongera sana.
Yeye kwanza mazingira yamemsupport. Mimi sitakuwa kuwa wa kwanza kuchukua credit kwa maendeleo yake, lakini mimi mzazi nimekutana tu na mapenzi mema yaliyopo kule aliko, kwamba system nzima ina support. Kwa hiyo mimi mzazi kusupport inakuwa ni rahisi zaidi, lakini yeye kufanya vizuri ni kutuona sisi tulivyokuwa tunakimbia, tulikuwa tunampeleka akiwa mdogo, alikuwa anang'ang'ania kukimbia, alikuwa akipewa ice cream akajua mimi nikikimbia ndo napewa.
Ni rahisi.
Kwa hivyo motisha ndogo ndogo inasaidia sana. Lakini tuna vyama vya mikoa ambavyo nimeona link ya RT taifa na mikoa kwa sasa hivi ni kwenye uchaguzi tu. Kwa nini? Sasa mimi kabla ya kuchaguliwa niliongea mbele yao wakati naomba kura kwamba kabla ya kudai medali kimataifa tupeleke uwezo kwanza mikoani. Tunapelekaje? Tunaandika miradi na sasa hivi makampuni ya Tanzania kidogo kwa kweli RT imekuwa na image nzuri kwa kama mwaka moja hivi tunapata pesa. So long tunaweza kuandika miradi na kueleza tunataka kufanya nini na kuonyesha return, watatusaidia. Tuna mpango ambao tayari tumeshaweka modality yake kabla hata nikiwa nje, kwa sababu nilikuwa ni mwandishi wa proposal zao na nitaendelea sasa, ndio niko kwenye kiti kwamba tutaomba makampuni yaweze kutusaidia kudhamini mikoa. Mikoa inahitaji kuwa na vitu vitatu ndipo iweze kwenda kuhamasisha michezo na kuhamasisha wazazi wapende maendeleo ya watoto wao. Talent identification system inaanza kwa mzazi, lakini mzazi atajuaje kama vyama vya riadha vya mkoa havitasambaa? Tunahitaji kila chama cha mkoa kiwe na ofisi, kila chama cha mkoa kiwe na kompyuta iweze kuweka database, lakini wawe na usafiri hata wa pikipiki. Imagine pikipiki zilivyo nyingi hapa Dar es Salaam. Sasa sisi kama chama, taasisi, tuko chini ya wizara BMT, tunashindwa vipi kushawishi watu wenye mapenzi mema kutoa pikipiki moja kwa kila mkoa, pikipiki 26, wakati hapa Dar es Salaam pikipiki zinakugonga kwa ajili ya wingi wako, ziko nyingi tu.
Nimeona juzi Arusha zimetolewa pikipiki karibia 200 kwa
Naam, exactly. Kwa hivyo tunataka tuhamasishe mikoa. Mkoa wa Kilimanjaro, kila mwaka tunaona watalii wanakuja pale Kilimanjaro. Sio tu Kilimanjaro Marathon wanawasababisha wale watalii kuja. Organizing committee ya marathon, Kilimanjaro Marathon ina compose chama cha riadha cha mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hivyo lazima tuone mchango wao katika hili ili mikoa mingine nayo iweze kujitahidi, ione wivu na lazima katika shukrani watu hao tu identify.
hiyo ni wivu wewe.
Nimegundua kuna bwana mmoja anaitwa Jambau, nimesahau jina lake la kwanza. Ndio kocha aliyomkochi Alphonce Felix tangu akiwa mdogo. Kwa hivyo hapana sababu kabisa ya kupongeza RT2 na kuacha kumpongeza yule aliyomleta yule bwana. Sawa sawa na ulivyosema kuhusu kijana wangu. Nimekwambia sihitaji kuchukua credit pale. Kuna watu waliomkuza kiriadha. Umenielewa? Kwa hivyo sisi tunatakiwa kujenga mazingira bora kwa ajili ya wachezaji wetu. Na mimi nitawasumbua sana Juma Ikangaa, Suleiman Nyambui tayari ameleta ofa, Philbert Bayi, Gidamis Shahanga ambaye ndiye alioni introduce kwenye ulimwengu wa riadha, nitawapigia simu hata saa 8. Najua wale watu wanasema gold is old is gold.
Old is gold. Naam.
Old is gold.
Mawazo yao bado tutayatumia sana, especially Juma Ikangaa ni balozi wa ASICS duniani. Tokyo Olympics ASICS ndio
Mdhamini mkuu.
itakuwa mdhamini mkuu. Kwa hivyo kwa nini tusimtumie Juma Ikangaa? Kumbuka kuna vitu viwili, sports diplomacy na athletics tourism. Hivyo vitu tukiapply we will win. Tutafanya vizuri kabisa. Na mimi naomba Mungu tutupate uhai.
Sawa.
Asante sana Gidabuday, mtazamaji wa ITV. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umeshiba na maneno mazuri ambayo ameyazungumza Wilhelm Gidabuday. Sasa ni katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania na ameeleza mambo mengi ambayo ni matarajio ambayo wanataka kuyafanya ili kuweza kuleta tija katika mchezo wa riadha nchini Tanzania. Sisi tunatakia kila la heri Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, lakini pia mjumbe wa kamati ya maendeleo ya shirikisho la riadha duniani IAAF, na sasa ndio rais wa shirikisho la riadha Tanzania RT. Kwa bahati nzuri yuko na Wilhelm Gidabuday, mmoja kati ya riadha ambao wamekaa muda mrefu nchini Marekani, ameona mazingira mazuri yaliyopo kule. Licha ya kwamba tunaweza tusifikie mazingira kama yale, lakini walau tukaweza kutumia mifano ya kule kwa mazingira ya kwetu kuweza kufanya vizuri. Na amesema tayari haina haja ya kuweka kambi Glasgow, haina haja ya kuweka kambi China wapi, tunaweza tukiweka kambi Tanzania, lakini katika eneo ambalo lina sifa ya kule ambako unakwenda kushiriki. Kwa mfano unakwenda Rio, wakaweka kambi kule Kilimanjaro, wakaenda baadaye kule Mbulu. Tumeona wakiweka kambi katika maeneo ambayo yanalingana na hali ya hewa nazo kwenda. Huenda siku moja na sisi tukawa na kijiji kama walichonacho Kenya kule Eldoret. Tupate break fupi Eldoret Kenya, nikiwa na maana wenzetu na kijiji cha michezo kule Kenya ambako wanariadha mbalimbali wanapata fursa ya kuweza kujiandaa pindi wanapokwenda katika mashindano makubwa. Tupate break fupi mtazamaji wa ITV, tukirejea moja kwa moja tunakwenda kutazama habari nyingine za michezo, habari za kitaifa. Mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sana sasa wa kutazama habari za kitaifa, na kubwa zaidi katika habari za kitaifa kwanza ni kurejea kwa timu mbalimbali katika maandalizi ya msimu mpya ya mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba na Yanga zimerejea mazoezini, lakini bwana zimerejea kwa staili aina yake. Kwanza walikuwa Yanga ambao walianza kufanya mazoezi kule Polisi, alafu Simba na wenyewe walipoanza mazoezi na wenyewe wakaenda kule kule Polisi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Yanga wenyewe ikabidi waondoke Polisi kule, wakahamia Gymkhana. Kwa hiyo Yanga sasa wanafanya mazoezi yao Gymkhana, Simba Polisi, wakati Azam mwenyewe kwa bahati nzuri wana uwanja wao, kwa hiyo hawana haja ya kunyang'anyana wala kugombana na mtu kuhusu uwanja wao, wanafanya mazoezi kwao Azam Complex. Hizi ni baadhi ya timu ambazo zimekwisha anza, lakini kadhalika JKT Ruvu, Stand United na wenyewe pia wamekwisha anza mazoezi. Kuna timu kama Mbeya City na wenyewe pia tayari wamekwisha rejea kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini cha kushangaza ni kwamba timu hizi mbili za Simba na Yanga zimekuwa zinafanya mazoezi kwa kificho zaidi hivi sasa.
Huu sijui ni ukiritimba au ni natamani kutumia neno ambalo si zuri kabisa. Lakini yani sielewi ni nini?
Mantiki yake ni nini?
Sielewi ni nini kwamba waandishi wa habari hawatakiwi kuwaonesha, kwa sababu sisi tukichukua chochote kilichopo kwenye mazoezi sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya mashabiki wa hizo timu.
Si kwa maslahi yetu, ni kwa ajili ya mashabiki wa hizo timu.
Sasa kama nyinyi mnafanya mazoezi kwenye kificho na sio kwamba bora hata ingekuwa kwamba mechi ijayo wanacheza na Yanga then Simba, alafu Yanga mechi ijayo wanacheza na Simba, then wanasema tuna vificho, tuna vitu fulani tunatengeneza, mimi sijawahi kuona duniani kote timu inakataza waandishi wa habari kuja kwenye mazoezi. Mimi najua timu zinawaita waandishi wa habari waje kwenye mazoezi yao ili waonekane wanachokifanya kina tija ama hakina tija.
Unataka kumaanisha kwamba pengine ufinyu wa ufahamu wa viongozi wa klabu zetu hizi kubwa za Simba na Yanga, swala la wanasema PR, swala la public relations, swala la matangazo pia.
Sijui mimi kwa kweli, mimi hapa natamani tupate kiongozi mmoja. Public relations, yeah.
Kwa sababu branding unataka mdhamini alafu unafanya mazoezi kujificha.
Yeah, mimi alafu unafanya mazoezi kwenye kificho kwa ajili ya nini?
Unajificha huku unataka wadhamini.
Mi kwa kweli sijajua, labda tutawauliza wao watatuambia kwa nini wameamua kujificha. Lakini mi sielewi mantiki ya kusema kwamba sisi mazoezi yetu hatutaki mje kwa. Halafu kwa nini sasa hivi? Kwa nini zamani na hizo enzi za zamani mazoezi watu walikuwa wanakava? Kwa nini sasa hivi?
Tena zamani basi mimi nakumbuka miaka ya nyuma, Miaka nyuma zaidi, hasa sio miaka hii, maana kusema miaka nyuma inaweza hata mwaka jana, miaka nyuma zaidi ilikuwa mazoezi tu ya timu walikuwa wanapata viingilio, walikuwa wanapata fedha wachezaji, kwa sababu watu walikuwa wanaingia wanalipa 1000 1000 kwenda kuangalia mazoezi, 500 500 tunalipa kwenda kuangalia mazoezi.
Kuna nini? Ndio. Sasa lakini mimi sijui, ngoja tuone, labda mzunguko huu wa pili Simba na Yanga zote zitachukua kombe kwa sababu ya kufanya mazoezi kwenye kificho.
Yanga umemsajili kiungo Justin Zulu, ambapo wanafanya wachezaji wa kimataifa wanakuwa 8, wanalazimika kumwacha mchezaji mmoja kimataifa.
Ya.
Alafu ukitazama Simba wamemsajili goalkeeper, wanamtazama, sijui tayari kama washamalizana naye, lakini wanamtazama na alifika hapa Daniel Agyei, ni goalkeeper ambaye anaidakia timu ya, alikuwa ametokea klabu ya Medeama, utakumbuka. Baadhi ya watu wamekuwa wanatania, wanasema kwamba ni kwa sababu tu alidaka mechi ya Yanga goalkeeper yule.
Ya, okay.
Pengine mtazamaji, mabadiliko haya tumeona pia mabadiliko ya benchi la ufundi la Yanga, lina George Lwandamina, na iko taarifa ya kwamba tayari kocha msaidizi amekwisha kuja kuchukua nafasi ya Mwambusi pale ambaye Lwandamina mwenyewe amempendekeza. Unadhani mabadiliko haya kuongeza golikipa Simba, kuongeza kiungo Yanga inaweza kawa na tija?
Yanaweza kuwa na tija kama kocha ameamua, kwa sababu kocha yeye ndo anajua. Na ukizingatia kwamba huyo Zulu ametoka timu ambayo alikuwa anafundisha Lwandamina.
Anafundisha George Lwandamina,
Ambacho tu sijaelewa ni kwamba siku ya kwanza alipokuja Lwandamina na siku wakati anatangazwa alisema kwamba timu yake haihitaji mtu mwingine.
Hasajili mchezaji yote.
Sasa sijui anajaribu kucheza kidogo na media na vitu kama kina Mourinho anavyofanya na nini, lakini nevertheless kama yeye anaona kwamba huyo mchezaji anamhitaji, labda ni huenda ni kwa ajili ya mema ya Yanga. Lakini pia bado narejea kwenye yale yale mazungumzo yangu ya kwanza. Sijajua mazungumzo yao kati ya yeye na Mdachi yanakwendaje. Je, wanaelewana? Je, walikubaliana kuleta kiungo huyo? Kwa hiyo tunachotazamia ni kwamba labda Lwandamina ana game plan yake. Ngoja mzunguko ukianza tutaona yeye anataka kuchezesha formation gani. Unaweza kukuta formation yake inahitaji viungo wengi kuliko mastrike.
Viungo watatu, labda kwa 4-3-3 ile 4-3-3.
Kwamba hawa labda anataka katikati. Anataka katikati kuwe na viungo watupu. Inawezekana. Sasa
Lakini swali ni nani mchezaji wa kimataifa ambaye anaweza kumwacha? Maana amezidi mmoja, inabidi mmoja mwache. Wanahitajika 7.
mimi sijajua sasa kwa sababu wao na mazungumzo na mambo
Kwa namna wewe umetazama Yanga labda kwa sababu yuko Hamisi Tambwe, yuko Donald Ngoma, yupo Obrey Chirwa, yuko Thabani Kamusoko, yuko Haruna Niyonzima, yuko Vincent Bossou, lakini pia yupo Mbuyu Twite.
Obrey Chirwa.
Wachezaji 7 kwa anaongezeka Justin Zulu na kuwa 8.
Na hapo ukitizama kwa haraka haraka hapo huoni mchezaji wa haraka haraka wa kutolewa.
Kwa wachezaji hawa
Sasa hapo inawezekana midfielder mmoja akawa sacrificed hapo. Yeah, kwa ajili ya huyu anayekuja.
licha ya kwamba zimekuwa tetesi huenda Bossou akapata timu Vietnam kule, wengine wanasema Mbuyu Twite ambaye ni kiraka na
Yeah, huenda, yeah. Mbuyu Twite sidhani kama Yanga wanaweza kumwachia.
So dakta, tuelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mtazamaji wa ITV. Nao walikuwa wanajiandaa na uchaguzi. Awali nilisema maji hufuata mkondo, nikiwa na maana Yanga walijiandaa kwenye mchakato wa mkutano wao wa dharura kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya katiba mara baada tu ya baraza la michezo kuwataka katiba zao zibadilike ziendane na matakwa ya katiba kama wanataka kufanya mabadiliko ya kuingiza kama ni ukodishaji wa timu ama ni hisa. Lakini Yanga walipotaka kufanya hivyo, wanachama wakajitokeza wakapinga, wakaweka pingamizi mahakamani na mkutano ule ukayeyuka. Sasa Simba na wenyewe wakatangaza tarehe 11 siku ya Ijumaa, na bodi ya wadhamini wakiongozwa na Hamisi Kilomoni wakaibuka na kusema mkutano huo hawautambui na wasingelipenda kuona unafanyika, na wakaiomba serikali iweze kuingilia kati, pata fursa kuweza kuwatazama na kuwasikiliza nini hoja yao ya msingi.
Kwa kuwa sisi wadhamini hatujashirikishwa hata mara moja katika jambo kubwa kama hilo ambalo linagusa mali za Simba Sports Club. Hivyo basi tunamuomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda kusimamisha mkutano huo wa tarehe 11 kwa sababu sisi ndio wenye mali ndio wenye mali ya klabu ya Simba, majengo, watu wenyewe na kila mtu, sisi ndio wenyewe. Sasa tunasema tunaomba TAKUKURU kwa sababu hapa kuna pesa za huyu mchezaji Okwi na hata na Samatta hazijulikani ziko wapi.
Kwa usemi mfupi uliozungumzwa hapa katikati bila sisi kuhusishwa, viongozi walizungumzia kwamba sijui zimekwenda benki, sijui zimekwenda wapi, na TAKUKURU wamewahoji, lakini sasa tunasema tunaiomba TAKUKURU, pesa hizi tunataka tuzijue ziko wapi.
Naam, ni wekundu wa Msimbazi Simba hao. Sebastian Koloa, kidogo walau juu ya hili, tunaona Yanga walikwama kufanya mkutano wa mabadiliko ya mfumo. Sasa Simba nao pia wanaelekea kukwama, maana bado hawajakwama actually, lakini wanaelekea kukwama.
Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na bodi ya wadhamini ambao ndio wa kwanza kabisa kusema kwamba mkutano huu usifanyike, yani walioitaka Simba au uongozi wa Simba usifanye mkutano huu wa dharura, imekuja na tumeiona. Kwanza bila kuwa na kuangalia kwamba ina mantiki ama haina, jinsi ilivyoandikwa ina makosa mengi sana. Jinsi tu ilivyoandikwa ina makosa mengi sana. Sasa unajua kwa sisi watu wa mawasiliano tunasema ni muhimu ile jinsi unavyopeleka mawasiliano yako kwa mtu yaende sahihi, ili yule mtu akuelewe kwanza kirahisi, halafu baada ya kukuelewa ndio aweze kuambia watu wengine. Sasa hii taarifa ina makosa mengi sana ambayo yanafanya, kuna baadhi ya paragraphs, kuna baadhi ya sehemu hazieleweki kabisa kwamba hapa kilichokuwa kinamaanishwa nini. Sasa sisi hii taarifa na sisi kuitoa inakuwa shida kidogo. Alafu tunakuwa tunapata wasiwasi kwamba bodi ya wadhamini imeshindwa kutafuta mtu tu wa kuandika vizuri kitu hiki na kuki-express kwetu, kwa sababu ni kitu ambacho sisi tungependa Watanzania, sasa mashabiki wa soka na mashabiki wa Simba na wanachama wafahamu kuhusu hili swala.
Watanzania wakakielewa zaidi.
Hiyo ni moja. Lakini pili, kwenye taarifa hii wanasema kwamba ni vyema wanasema tunamuomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kusimamisha mkutano huo. Kwa kweli sisi huu ni mpira. Mpira hautakiwi unasema sio mpira, michezo haitakiwi kuingiliana.
Pengine wangelipeleka hata TFF mahala husika sahihi.
TFF, TFF ndio serikali yetu sisi ya soka, ndio serikali yetu, ndio serikali ya soka. Kwa nini wasipeleke kwamba tunamuomba rais wa TFF au katibu mkuu au yoyote anayehusika au hata baraza la michezo la taifa lihusike na kusimamisha? Mkuu wa mkoa anaingia vipi kwenye haya mambo? Lakini kitu kingine nasema Simba Sports Club ni klabu ya michezo yote na sio mpira wa miguu. FIFA wamesharekebisha hii. Wamesema kwamba sisi tunatambua tukisema Simba kama Simba Football Club, sisi tunafahamu Simba Football Club.
Ni football. Naam.
Hiyo mambo ya sports club, sports club haina uwanja, haina chochote. Kuna timu ya mpira wa kikapu ya Simba? Hakuna. Hilo ni jina tu.
Na kama kuna timu ya mpira wa kikapu ya Simba inasajiliwa TBF kwenye chama cha mpira wa kikapu.
Yeah. Hiyo ni moja. Lakini wafadhili wa Simba wanataka kuingia mkataba kununua wawe wamiliki, lazima kwanza wazingatie. Okay, whatever the case is. Mimi nilifikiri Simba uongozi, Simba wadhamini wangekaa wanachama, wakae pamoja wao wenyewe ndani kwao wazungumze, kuna wawakilishi wa kutoka kila sehemu, kwa sababu hii imeandikwa, bahati mbaya zaidi imesainiwa na baraza la wadhamini, haijaandikwa hata jina la aliyesaini.
Simba wanachama.
Lakini tunajua kwamba ni baraza la wadhamini ambao ni kina Patel na nani na nani, ambao ni sawa kabisa kuandika na kupinga hicho, kwa sababu wanachokisema kina mantiki kwamba hiki kimekaa hivi, kimefanyiwa kimakosa na vitu kama hivyo, ni sawa. Lakini mimi nilikuwa nafikiri wawakilishi wa baraza, wa hawa wadhamini wa club wangekutana na uongozi wao, wangekutana na wawakilishi wa wanachama, wazungumze wao kwamba jamani, sisi tunaona hiki hakiendi sawa, kabla huu mkutano hamjaitisha, hebu tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, tukatae. Kwa sababu ukija kuleta huku kweli sasa inakuwa fujo, sasa inakuwa sio mazungumzo tena, inakuwa fujo.
Tutazame klabu zingine walau kwa ufupi tu.
Ya Mbao, Mbao FC wamepata udhamini safi kabisa.
Timu ya Mbao.
Hivi ndio vitu tunataka kuvisikia sasa, sio migogoro kila siku.
Naam. Kila siku watu wanalia.
Wanapata udhamini na Mbao kwa jinsi walivyocheza mzunguko wa kwanza, kama wanapata zaidi pesa wanaweza kufanya makubwa zaidi. Lakini Stand United pia wamezungumza na kocha Hemedi Morocco, kocha msaidizi wa timu ya taifa.
Naam. Wa timu taifa.
Nayo hii ni nzuri. Though Stand United na JKT Ruvu wamechukua makocha wa timu za taifa. Baada ya hapo kuna sasa ushindani kati ya timu na nini na nini. Kwa hiyo kidogo watakuwa na changamoto, lakini kwa jinsi, kwa weledi wa hawa makocha na jinsi wamesisaidia hizi timu, mimi naona ni jambo jema. Ni vizuri sana timu zikipata udhamini, ni vizuri sana timu zikiwatumia makocha wa timu za taifa hata za vijana, kwa sababu tumeona Uingereza ambao tutaenda kuwazungumzia baadaye, wamechukua kocha ambaye alikuwa kocha wa vijana ndio amekuwa kocha wa timu ya wakubwa.
Naam. Wa timu za vijana, naam.
So inawezekana kabisa makocha hawa wakaleta tija kwenye hizi timu mbili.
Naam, so dakta, tuelekee katika masumbwi kidogo tukatazame huko ambako bondia wa gym Tofauti kule Mabibo wametambiana kuoneshana kazi ulingoni.
Usiwachukulie kawaida kabisa watoto Mburahati, Madoto na Mabibo pande hizo. Katika kupita pita ni kukutana na upinzani mkubwa wa mabondia wa gym mbili tofauti. Moja inaitwa Maxi Gym, ipo Mabibo Loyola, na gym nyingine ipo Mburahati inafahamika kwa jina la Ndame Gym. Hapo wamekuwa kibishana nani ni mkali mbabe kwenye majimu yao yenye upinzani mkubwa katika pande hizo. Tukaweza kuuliza kulikoni, mnajifua na nini? Pia katika jimu hizo wamejenga ulingo wenyewe wa kupeana sparring kama kuna mtu wanaona ataweza kupanda siku za usoni. Katika jimu hiyo huwa kuna watoto wakosekani. Hapa tunamhoji mtoto mdogo kwenye jimu ya Maxi, mbona anacheza ngumi na isiyo mchezo mwingine kama kucheza mpira wa miguu?
Au mchezo niliupenda tu. Nikiona wenzangu wakicheza, mimi mara bondia mwenzangu mtoto mwenzangu kacheza akampiga mtu pale ta. Na mimi leo ikaniuma kwa na mimi nikaamua nijifunze mchezo huu. Na washauri kama watoto wenzangu waje na wao wajifunze.
Sikiliza tambo hizo.
Hapa kuna maandalizi ya mpambano ambalo andaa tarehe 9 mwezi wa 12 katika ukumbi wa Manyara Pub pale Tandale, ambao game hilo litakuwa la mkanda la ubingwa wa taifa uzito wa kilogramu 60, na mabondia ambao wataocheza ni Emmanuel Amos na Kemo Abdalla Samata kutoka gym tofauti.
Nimejipanga, mazoezi nimefanya kwa wingi, yani mashabiki zangu yani wananijua kwamba waje kwa wingi, yani waje waone kazi. Bondia mzuri, siwezi kumdharau. Sema tutaoneshana pale pale yani. Huyo anaweza kukata raundi ya pili yani.
Yani mechi tangu kesho, ni maandalizi yangu niko vizuri kabisa na najiamini, nafanya kazi yangu na naamini. Siku hiyo nitafanya kazi yangu kwa ufasaha kabisa na watu waamini nitachokifanya siku hiyo. Hajaniona mimi ila mimi nishamuona sana ngumi zake za kawaida sana, hata nitisha hata kidogo. Na afanye mazoezi kweli, yani isipokuwa ni mapema sana nitamkalisha. Yani akijitahidi atafika round ya 6, lakini kama hajajitahidi hata 6 hataigusa. Naamini hicho kwa sababu ninachokifanya nina uhakika nacho.
Ile maandalizi yangu ninavyomwandaa bondia wangu nimemwandaa vizuri sana tena sana, na mpinzani wake, na maana mpinzani wake tutampiga mapema sana.
Nahakikisha mpinzani wangu atalala, ni hawezi kumaliza, na akimaliza ampe ushindi, kwa sababu mimi najiamini. Mimi ni bondia mkubwa, nishacheza na mabingwa, nishacheza na Alani Kamote, nishacheza na Cosmas Cheka. Kwa hiyo mimi yani babaishi, nishapanda ndege, nishaenda kupigana huko na mabingwa raundi 12. Kwa hiyo mtoto mdogo na nishampiga KO mwenyewe, sema ananitaka tena. Lakini mimi nahakikishia wapinzani wangu na mashabiki, yani waje kwa wingi. Mimi naamini nitampiga raundi ya 3 akifikisha yeye mwanaume.
Mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sasa kutazama makala yetu ya wiki ambapo bondia chipukizi wa mchezo wa kickboxing. Kuna kickboxing na boxing. Kickboxing, kick ni mateke, boxing ni ngumi, kwa ni ngumi na mateke. Alafu kuna boxing, boxing ni mchezo wa mangumi. Sasa mchezo wa kickboxing ambapo Jafari Kaseba tunafahamu ndio mchezaji Tanzania aliyewahi kupata mafanikio makubwa sana mchezo huu, licha kuwa wapo wengine wanacheza, lakini Kaseba alifika mbali zaidi. Nakumbuka aliwahi kuwa bingwa wa K1, bingwa dunia wa mchezo wa K1 ni kickboxing pia. Sasa chipukizi wa mchezo huu wa kickboxing Jeremia, ambaye ananolewa na gwiji wa mchezo huo Jafari Kaseba kalizungumzia hapo awali, ameshinda mkanda nchini Kenya kwenye mashindano ya bingwa wa mbingwa. Pata fursa kuweza kumtazama na kumsikia mwenyewe anasemaje.
Kamera ya kipindi cha tamasha la michezo ilijitupa kwenye timu ya mkongwe Japhet Kaseba ambaye hakuna asiyemfahamu katika ulimwengu wa mchezo wa kickboxing Tanzania. Tulimkuta akimfua kijana wake ambaye amekuja kuvaa viatu vyake vya gwiji huyo ambaye ameupa kisogo mchezo wa kickboxing na kuhamia kwenye mchezo wa masumbwi. Ndiyo tunauliza kulikoni, huyu kijana ni nani? Mbona anaonekana ana nguvu na anacheza mchezo wa kickboxing wakati wewe unacheza ngumi sasa hivi? Ndipo napata fursa ya kumjua kijana Jeremia Nasari, bingwa mashindano ya bingwa mabingwa yaliyofanyika huko nchini Kenya na kushinda mkanda katika mashindano hayo. Nasari anashangaa siku anatua Bongo, hakuna hata mmoja aliyekuja kumpokea wakati amwakilisha taifa la Tanzania vizuri nchini Kenya. Jeremia Nasari anazidi kutujuza alianzia wapi mchezo huo wa kibabe zaidi ya masumbwi hadi kufikia hapa.
Kwanza mimi ni mtu ambaye nimeanza kickboxing hapa hapa nyumbani na master yangu ni Jafet Kaseba toka nikiwa mtoto mdogo. Yeye ndo baba yangu, ndio maana namuita baba. Huyu ni baba yangu ambaye amenilea katika mchezo wa kickboxing, lakini baba pia amenilea kimaisha kwamba tumeanza mbali, tumetoka mbali sana toka nikiwa mdogo. Nimeanza naye kickboxing. Kwa hiyo nikawa nasafiri tu kwa ajili kuweza kupata support zaidi. Sio kwamba inanisikitisha, ila ni kwamba nimefanya kitu kikubwa sana.
Sababu tumeenda mabingwa wote wa Tanzania, mabingwa wote tunawasikia wa Tanzania kickboxing walikuwa mpaka Wazanzibari. Lakini nimetokea kuwa mtu mmoja tu ambaye aliweza kuleta ubingwa nyumbani kwetu. Lakini cha kushangaza kwamba nafika airport hakuna hata aliyekuja kunipokea au kunipa asante kwamba nimeweza kufanya kitu kikubwa katika nchi yangu. Lakini pia nawashukuru kwa wale ambao waliona nilichokifanya na pia sasa hivi wanaona kwamba nimefanya kitu.
Changamoto za mashindano hayo yalikuwaje huko?
Tournament ilikuwa nzito sana kwanza, kwa sababu watu wametoka mabingwa zaidi ya nchi 6, sio mchezo. Na watu wako vizuri, unaona. Na pale sasa kila pale ndo mtu anamwomba Mungu kwamba lazima tufanye kitu kwa ajili ya nchi yetu. Lazima hata sisi tuwe kidedea kuweza kuleta kitu kwenye nchi yetu, kama tuweze kuinua nchi yetu iweze kung'aa. Kweli ilikuwa michano ilikuwa migumu, mazoezi yalikuwa magumu, maisha yalikuwa magumu kwa ujumla, na mawazo yalikuwa mengi zaidi, kwa sababu unajua kuintroduce nchi afu iko zaidi ya nchi 6, na hiyo nchi pia nchi yao inatoa support kubwa kwa support ili iweze kuleta kitu kama hiki. Sio kitu cha mchezo, mtu yuko tayari afie pale kwenye ringi.
Kijana huyu chipukizi mwenye ndoto ya kuwakilisha nchi kimataifa atoa neno kwa Rais John Pombe Magufuli ili aweze kumsaidia katika kuhakikisha anafanya vizuri zaidi.
Kwa nimeshatembea karibia Europe na Asia na nimeweza kuintroduce nchi yangu kiinternational, lakini japokuwa Watanzania wanijui, lakini kikubwa zaidi kwamba nawapenda Watanzania wote, nawapenda viongozi wetu wote, na nawashukuru pia, sababu bila wao tusingeweza kuwepo hapa tulipofika na nchi yetu kupata sifa kwamba hapa tuna champion ni kazi tu. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais wetu Magufuli kwamba hapa nimeonyesha hapa ni kazi, na hapa nimefanya kazi kuileta mkanda wangu wa Afrika nzima nyumbani, japokuwa hajajua.
Nini kifanyike azidi kuwasha moto na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi?
Kwanza mimi nataka niwe kama master yangu ambaye Japhet Kaseba, ambaye yeye ni bingwa dunia. Kwa lazima na mimi nifanye niwe zaidi ya master yangu, niweze kuwa na ubingwa wa dunia hata mara mbili, kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha Watanzania na kuwaonyesha dunia nzima, kwa sababu tayari nishapigana na wao, niko na experience na wao, nishapigana na Waafrika, niko na experience na Waafrika. Kwa hiyo mimi hakuna kinachokuja kushindikana. Kwa macho namwambia Mzee Magufuli kwamba anitilie macho, na nawaambia Watanzania wenzangu kwamba mimi sasa naenda kuwachukulia mabingwa wa dunia hapa hapa nyumbani na kuwaonyesha kwamba mimi ninafanya nini hapa nyumbani.
Kocha wake Japhet Kaseba anatujuza mambo mbalimbali yaliyofanyika ili kuhakikisha anafanya vizuri kwenye mashindano huko nchini Kenya.
Najua siri nyingi sana za mchezo huu, na ndio maana hata baada ya kumwona Jeremiah sasa nianza naye tangu akiwa bado mdogo, sasa tu narudi kuja kuintroduce kickboxing Tanzania, kwa sababu mimi ndio founder wa kickboxing Tanzania. Kwa hiyo niweza kuona kipaji chake na naweza kumshauri kwamba azidi kusogea na azidi kukazania kwa sababu atafika mbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuonyesha jitihada hiyo, alizidi kukazania na mpaka dakika mwisho niweza kumkabidhi kwa kocha wangu ambaye pia ni master wangu ambaye yuko Kenya, ni Netherlands, lakini alikuja kufungua gym Kenya, na pia aliweza kumpokea na kuzidi kumuendeleza. Na bahati nzuri aliweza kupigana kufika Thailand na sehemu nyingine mbalimbali na akarudi, na tukazidi kuja kujipanga zaidi kwa ajili ya michezo ya kickboxing katika style za European zaidi.
Kaseba anatoa wito wa kuhakikisha vipaji havipotei na malengo gani ya kufufua mchezo wa kickboxing.
Kickboxing ni mchezo ambao utaweza kutolea aibu nchi yetu ya Tanzania. Jeremiah na wako wengine wakipata support, naamini kabisa tutafika mbali. Kwa nachoweza kusema kwamba tunamwombea maisha marefu, mafanikio mema. Eric Mwenda Investment aweze kuendelea kumsupport Jeremiah, Jeremiah aweze kufika mbali, kwa sababu mafanikio ya Jeremiah yatakuwa ni mafanikio ya wapiganaji wengine wote, na yatakuwa mafanikio ya nchi, yatakuwa mafanikio ya mchezo wa kickboxing ndani ya Tanzania. Kwa sababu mimi ndio nilianzisha mashindano ya ligi ya bingwa mabingwa Tanzania, lakini Uganda na Kenya nilienda kuwa support na kuweza kuwa promote zaidi, lakini hatimaye leo hii tunaweza kuona Kenya, Uganda wameshirikiana na kuweza kuja na Extra Combat kwa ajili ya kuandaa mashindano ya bingwa mabingwa. Kwa mwezi wa tatu tunawalika wao na nchi nyingine kutoka Asia, Europe na sehemu nyingine mbalimbali kuja kushiriki mashindano ya Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema Watanzania wote tunaomba mtupe support, mpeni support Jeremiah, mkimpa support Jeremiah, mmewapa support makickboxer wote wa Tanzania na mmeipa support nchi yenu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tuwe pamoja, tuombe Mungu ataweze kutujalia tuweze kufanikiwa.
Shukran sana kwa mgeni wetu Wilhelm Gidabuday, katibu mkuu wa RT, na hongera kwa uongozi mpya wa RT kuchaguliwa tena, lakini maandalizi mema kwa viongozi wa TOC, Kamati ya Olympic Tanzania, ambao nanyi pia mnaelekea sasa katika uchaguzi mkuu wa kwenu. Dimbani hapa leo hii tulikuwa wawili tu, mwenzangu Sebastian Koloa. Sports Gazette usikose kutazama siku ya Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 2 pale kwa lugha ya Kiingereza, na kuna Legend of the Week Moja kati ya kipengele pendwa, mzee wa mashairi hii leo ameingia mitini bwana.
Ameingia mitini leo, anatunga shairi.
Au kuna sehemu amealikwa kwenda kuimba shairi.
Anawatungia Chapecoense anawatungia.
Oh, sadakta, ni kweli. Mimi naitwa Abdul Masari, mtazamaji wa TV, nikutakia kheri na baraka tele.